Mimi admin yani sina noma na mtu, members sina noma nao. Kazi yangu ni kuadi na kuwatoa wanao violate sheria basi.
Kumbe Next Level ni ya bosi ambaye anapatikana Masaki. Sio Rayvanny.
Wewe unajua nikwambie kitu? Wewe utakuwa umekutana pia na hizo story, eh? Mimi nimejaribu tu kuiweka kwa composition mtu anapotokea na vitu kama hivyo. Lakini wewe pia utakuwa umekutana nazo. Yaani zile kwamba oya ile sio yake, ile sio yake, yani hizo mtaani zipo.
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine ya Stories Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Kama kawaida yangu, kazi yangu kubwa ni kukusogezea story ambazo zina make headline, lakini pia kukutanisha na wale mastaa ambao umekuwa ukiwatazama, umekuwa ukifuatilia nyimbo zao, filamu zao. Sasa leo majirani, mimi pata nafasi ya kukutana na mmoja wa wasanii wazuri kabisa wa muziki wa hip hop kutoka hapa nyumbani Tanzania, ladies and gentlemen. Huyu si mwingine ni my big brother P Mawenge. As you can see him, yuko vizuri, lakini pia hivi karibuni ameachia EP yake ambayo inafanya vizuri. Mimi nimeifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform mbalimbali, nimeona jinsi ambavyo inakimbiza kwenye muziki wa hip hop na kidesign kama hivyo. P Mawenge, mambo vipi?
Bwana poa, ni kama kawa.
Mzuka mwingi.
Fresh.
Naona tuna furaha kwa jinsi ambavyo vitu vinafanya vizuri kwa mitandaoni.
Kabisa kabisa mwanangu. Lazima tufurahi. Yeah.
How do you feel, man?
Najisikia vizuri kwa sababu watu wengi wanajua mimi nafanya kazi independently. Sina management, sina label, sina bosi, sina sijui brother wa kunisaidia, sijui vitu gani, ushaelewa eh? Yaani nafanya kila kitu on my own. Sasa unapoenda kupiga record kama hizo, maana yake unatakiwa uwe proud. Na hiyo inawahamasisha hata wengine ambao pengine hawajakutana na hizo, hawajapata label, hawajapata management na vitu kama hivyo, kuwa wanaweza kumbe kufanya kama mimi nimeweza. Yeah.
Ulikuwa unategemea mapokeo haya kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wako?
Of course kila msanii anapokuwa na create kitu anategemea mapokeo yawe makubwa, lakini mimi yangu nilitegemea ingekuwa makubwa zaidi kwa sababu kitu nilicho kicreate ni kitu chenye nafasi ya kipekee. Yaani miziki ambayo mimi nimeiandaa, content ambayo nimeibuni ni content ambayo niliona hakuna sehemu inaweza kupatikana, kwa hiyo hii inaweza kufanya mashabiki wote masikio wakaelekezea kwenye product yangu. Kwa hiyo nilitegemea hiyo. Ina maana isingetokea kweli mapokeo makubwa, ingen disappoint kuona kwamba bwana wabongo kumbe bado hawaheshimu hata creativities, hawaheshimu content. Lakini hii imenihamasisha kwamba Watanzania wanapenda contents, wanapenda kitu kieleweke. Yeah. So hata nilipo posti list tu mwanzoni kabla sijatoa niseme bwana, na hii EP yangu itatoka very soon na list ya muziki ni hii hapa, jina la EP ni hili hapa. Aisee, toka pale tu watu walianza kuwaka nayo sana. Kila mtu naisubiri, naisubiri, naisubiri. Kwa hata ilivyotoka, yani vile ambavyo walinipokea kwenye listi tu ile, wamenipokea hivyo na zaidi kwenye EP yenyewe. Yeah.
Mimi ni moja pia tunaweza nikasema ambao nilikuwa nasubiria sana kwa sababu cover tu, lakini pia title ya jina la EP, matukio na matukio EP, yani yes, simu na matukio ilikuwa kidesign kama ina kitu ambacho unajua ndani kuna kitu cha tofauti na vitu kama hivyo. Ningependa nijue labda kwa sababu naamini muziki ni biashara. Kabla ya kufanya biashara lazima ufanye research na vitu kama hivyo. Kabla ya kuachia EP yako, kabla ya kupata jina labda la EP, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaviangalia, research gani ambazo ulizifanya ukaona Watanzania wanamisi vitu fulani, lakini pia mashabiki zako niseme walikuwa wanamisi vitu fulani kutoka kwako?
Kwanza mimi ni mtu fulani wa kuchungulia fursa kwenye ubunifu. Napenda sana niwe nabuni vitu ambavyo vinaweza kuwa tofauti na wenzangu wanavyovibuni. Kwa hiyo katika tu maisha ya kawaida, vyombo vya habari na nini nini, unasoma na unakutana na vitu vingi vinavyosababishwa na simu. Kwa hiyo kwenye kujifunza hilo nikasema kuna haja basi ya kuwa na content ambayo itakuwa inawaonesha watu kuwa hizi simu zinaweza kuwa na mambo haya na haya na haya na haya ambayo inaweza kuwa hao wenyewe wanaosikiliza wamekutana nayo au wameambiwa na wenzao waliokutana nayo, kwa sababu kila siku tupo kwenye cycle, si ushaelewa? Yaani naamini kila mtu alivyosikia hii simu na matukio anaanza kuimagine chake yeye. Kwamba huyu ataanza kutuambia yale mambo, mtu umefumaniwa na manzi yako, simu ina msala au nini nini. Yaani kila mtu ana imagine chake. Lakini mimi nilivyokuja nikaja pia nje ya mawazo yao. Si ushaelewa? Watu wengi walikuwa wanawaza hivyo. Mtu akisoma pale customer care anaweza akajua yale mambo ya mtu anapigia customer care afu anaanza kubishana nao. Ushaona tu tunaonaga kwenye mitandao kwamba sijui nini namba yangu, sijui mnanitumia tumia message, sijui vitu vitu gani, labda mtu pia aliimagine hivyo. Alafu akaona jamaa ameflip kabisa kwamba anamtokea customer care. Si ushaelewa eh? Kwa hiyo nilienda kidogo nje ya vile ambavyo wao walitaka watarajie, kwa sababu wanaamini kuwa tukisema tu matukio ya simu, of course ni hatacheza kwenye engo hizi hizi ambazo kila siku tunaziona. Kwa hiyo mimi kidogo nilikuwa na flip.
Mtu akutegemea ingekuja tu call za minuso, he, jamaa anaongelea simu zile za watu wanastuana kwa ajili ya mamenyu nini mitaani kwenye vimsiba vi birthday vinini. Kwa hiyo nilicheza na mawazo yangu mimi mwenyewe, lakini kwenye content ambayo inaweza kuwahusu wao vile vile. Yes.
Kwa huyo ambaye labda bado hajapata nafasi ya kusikiliza EP, ningependa kumwambia kwanza inapopatikana, lakini pia wasanii ambao wapo ndani ya hiyo EP, lakini pia EP ina nyimbo ngapi?
Hii hapa EP yangu inaitwa Simu na Matukio na inapatikana kwenye digital platform zote, sawa, Boomplay, Audiomack, Spotify, Tidal, Amazon, Mdundo, YouTube, kote huko ukiingia unaandika tu P Mawenge, ndo mimi hapa, alafu itakuja sehemu ya collections pale, album, mixtape, EPs nini pale chini, wewe utaichagua hii inaitwa Simu na Matukio. Ina ngoma 7 ambazo ni official tracks, lakini pia ina sound clip moja, naweza kuita tu sound clips hii ngoma kwa sababu ina muda mfupi, lakini pia ni kama niliifanya kwa ajili tu ya maelezo. So kuna content 8 ndani yake, na hizo 7 zote zitakufurahisha sana, yani zitakufurahisha mno na hauta yani utakuwa unajutia kila muda unapokuwa mbali kuisikiliza, kila muda unapenda huo unaisikiliza. Alafu hiyo ya 8 sasa ndio inakupa mafunzo kwa ujumla, kwa sababu tunasikia watu wanakutana na misala kwa ajili ya matumizi mabaya ya simu zao, sio? Watu wanafungwa, watu wanakufa, watu wanafanyaje kwa sababu ya matumizi mabaya ya simu. Kwa hiyo pia nimetoa na message pale ili kusaidia pia mamlaka husika, taasisi husika kufikisha ile elimu kwa watumiaji wa simu ili kuwa makini na devices zao. Maproducer waliofanya kazi humo ni maproducer 7. Wawili wamefanya beats tu, ambaye ni Ringo Beat amefanya beats na Mock Beats naye amefanya beats. Afu wakawapa maproducer wengine au mimi nikawafikishia maproducer wengine ili wanirekodi na kumix. So waliobaki hapo ni Franken yupo Perfect, yupo producer anaitwa Criston, yupo producer anaitwa J Drama na yupo Kita ambaye pia amenimixia. Wenye beats ni hao Moko Beats na Ringo Beats, kama majina yao wanapomalizia beats beats, yeah.
Yes, man. Okay. Anyways, EP ina nyimbo 7, najua hatuwezi tukazichambua zote, ila kuna moja ambayo imekuwa kila nikipita kwa wale watatu lazima nikute wengi wanaicheza hiyo ngoma. Ni ngoma ambayo ni group admin kama sikosei.
Group admin ya
Nimesikiliza ile ngoma tokea nakuja hapa nasikiliza mara mbili mbili nairudia jinsi ambavyo kitu ambacho mkimba mule ndani master, jinsi ambavyo umewaweka na nini. Niambie kwanza idea ya group admin ilikuwaje, lakini pia kwa nini uliamua kuweka master watu ambao kwenye industry moja?
kwanza group admin ni kwa sababu mimi pia nimekuwa kwenye magroups. Unajua ukitumia WhatsApp unawekwa kwenye magroups tofauti, na mara nyingi magroups yanakuwa yana sheria zake. Yaani mtu akicreate anasema jamani, humu haturuhusu hichi, haturuhusu hichi, haturuhusu hichi, vingine endeleeni. Mimi nimekuwa kwenye magroup mengi ya hivyo. Na ni lazima watokee watu wa kuvunja. Yaani hiyo ni must, ushaelewa? Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma mazingira ya namna hiyo yalivyo na namna ambavyo yule admin anajifeel, si ushaelewa? Wengine watasema, "Oya, mbona mimi jana nilituma mkanitukana hapa mkanisema nini afu huyu mnamwachia." Si ushaelewa? Kama vipi? Yani maadmin wanakutana na ni ngumu sana, kama judge. Si ushaelewa? Yani kwamba mbona fulani alifanya kosa hili ulimwachia afu mimi unataka kunifunga. Si ushaelewa? Kwa hiyo nilijifunza kitu, nikasema kuna haja ya mimi ku create mawazo ya huyu admin pia kwenye hii pia simu na matukio ili niafikishe kwa namna yanavyokuwa. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi sasa ndo nipo kwenye hilo group kwamba nimekataza watu wasitume picha za utupu. Bwana Kinata katuma. Nikamwambia ukituma tena nakutoa. Ushaelewa eh. Mwanangu wa Morapa tika tika zile katika K L F N. Huyu jamaa ameandika nini? Oya vipi unazingua bwana, mtoto anachezea simu yako. Kwa hayo kwenye magrupu mengi sana unakutana nayo kwamba sorry jamani, hicho kilichokuja hapo ni mtoto alishika simu. So mimi nili create kwa namna ya kuwa ili group lina wasanii na zile dramas ni dramas zinazowahusu sana wasanii wenyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa tu ni mawazo yangu, lakini kila grupu hiyo ya familia hiyo la nini linakuwa na matatizo yake ya namna hizo.
Okay. Mimi nimesikiliza nyimbo lakini pia kuna baadhi ya maneno nika nimeyacopy pembeni. Kuna moja unasema kwenye group sasa, kumwadi Dudubaya group nzima likawaka mtoe Dudubaya na vipi? Na maana Dudubaya wasanii wanamchukia au ni nini? Unajua kuna zile mind unajiletea baada ya kuwekewa content na nini. What's up Dudubaya? Watu wakataka mtoe, wasanii wakataka mtoe kwenye group.
Mimi kama nilivyosema nimekuwa kwenye magrupu mengi sana, sishaelewa. Na the way ambavyo zikija content zinazomhusu Dudubaya ambavyo watu wanazi approach, wanavyozichukulia, wanavyozitafsiri Inaonyesha kabisa hawa watu ni watu fulani wanaonekana hawawezi kuwa karibu naye. Si ushaelewa eh? Ehe, attitude aliyojijengea yeye Dudu Baya inafanya watu wengi sana wanaonekana hawako tayari kujichangamana naye. Kwa hiyo sasa mimi nikaweka tu wazo kwamba kwenye hili group letu, kwa sababu lina wasanii, nikataka na yeye nimweke kama msanii ili nione kwa kila mtu sasa ananifuata, wewe hao jamaa mtoe bwana, huyu hatumtaki. Kwa nini? Kwa sababu ya zile attitudes ambazo yuko nazo na watu wengi namna wanavyozitafsiri kila siku. Yeah. Kwa hiyo sio offense, sio kashfa, sio tusi, sio dharau, ila nimewasilisha namna ambavyo tunasema, wazungu wanasema perspectives za watu zilivyo juu yake. Yes.
Umevimba ni vitu currently tunaona ushindani ambao upo pia, nazungumzia ushindani kwa wanawake. Nimeona juzi Zuchu ameongea, ameandika kitu, tuko na Nandy, lakini pia kwenye group unaona kuna kwenye yale maongezi umesema uzushi kati ya Zuchu na Nandy, nani yuko juu, wasanii pia wenyewe nao wanabishana. Niambie kuhusiana na hili.
Current situation kama unavyojua, kaa kwenye magroup hayo utasikia tu sasa hivi Zuchu noma, kuna we Nandy noma, Zuchu noma, Nandy noma. Japo wasanii wa kike wapo wengi wanafanya vizuri, lakini hao imeonekana kama kuna kaushindani fulani, pengine kwao haipo, ila kwa mashabiki huku sisi tunaosikiliza, mimi nikitoka kama msanii sasa kwao nakuwa kama shabiki. Kwa hiyo nakutana na hizo hoja tofauti tofauti mtaani kwamba huyu anasema Nandy noma, huyu anasema Zuchu noma. Kwa hiyo nikaona hii kwa sababu ina mashiko, inabeba watu wengi kwenye kila upande, basi nikiiweka pia itakuwa imetafsiri kitu ambacho watu wengi wanakifikiria. Yes.
Kati ya watu wengi hawa, P Mawenge anasimama wapi? Nani noma? Maana P ndo admin mwenyewe sasa.
Mi kwangu wote ni noma tu aisee. Mimi admin yani sina noma na mtu. Members sina noma nao. Kazi yangu ni kuadi na kuwatoa wanao violate sheria basi.
Kama nilivyokuambia kila mtu ana mapokeo yake pia. Nimeona pia hii ambayo ulisema kumbe Shishi na Nuhu wanaongea vizuri tu, alafu tunajua wameachana, Nuhu kila siku analia, Shishi kama anavimba na vitu kama hivyo. Kumbe wanaongea ndugu yangu.
Sasa wale hayo yanaweza kuwa yanatokea huko, hayo huyu analia, huyu analalamika, huyu anafanyaje, yanatokea huko nje, sawa, wakiwa kama huyu fulani na huyu fulani. Lakini ukiwaweka kwenye group moja, kwa sababu wote ni wasanii, itabidi wa participate kila kitu. Kwa kama leo bwana tunaongelea habari za mirabaa COSOTA, maana yake ni kwamba Shishi atatoa content zake, Nuhu atatoa content zake, hakuna mtu atamind mwenzie kwenye mawazo ya sanaa. Lakini tukiwa hapo nje, hayo ni mahusiano. Mi group langu ni la ma celebrity na maisha ya sanaa yetu. Yeah.
Lakini pia niliona, nilikuwa sijajua bwana kuwa Next Level ni ya boss ambaye yupo Masaki ndugu yangu. Nikasanuka kwenye nyimbo yako mpya nikajua he, kumbe Next Level ni ya boss ambaye anapatikana Masaki. Sio Rayvanny.
Wewe unajua nikwambie kitu? Wewe utakuwa umekutana pia na hizo story, eh? Mimi nimejaribu tu kuiweka kwa composition mtu anapotokea na vitu kama hivyo. Lakini wewe pia utakuwa umekutana nazo. Yaani zile kwamba oya ile sio yake, ile sio yake, yani hizo mtaani zipo. Kuna mstari mule nilisema kwamba aisee mambo ya huko ni yale ya ndani ndani ambayo tofauti kabisa na tunayosikiaga mtaani. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu huku wanadiscuss ambacho wanakiona kwa macho ya kawaida na masikio ya kawaida. Lakini mule kwenye groups ndio kwenye uhalisia, kwa sababu sisi tuliopo mule ndio tulioko kwenye cycle ya sanaa. Ushaelewa? Kwa hiyo maana yake
Umetoboa siri mzee wangu.
Atanyima lebo bro. Atanyima lebo. Bana atanyima lebo. Haya mawazo. Hamna, atanyima lebo. Haya ni mawazo tu. Kwa hiyo ni vile nimewasilisha watu wanavyofikiria mitaani na kwenye mitandao namna wanavyojadili swala kama hilo.
Okay, wanasema yule ambaye anacheza, I mean ambaye yuko nje ya uwanja anaona makosa mengi ambayo ya mchezaji na vitu kama hivyo. Wewe upo ndani ya uwanja, wewe ni msanii ambaye unafanya muziki wa hip hop, lakini pia ni cycle nzima ya wasanii wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unaona muziki wa Bongo Flava, ni kweli kuwa kuna watu wamevamia muziki, wanaimba tu hawana vipaji na vitu kama hivyo?
Wengi bo. Wengi mno, na sio kitu kibaya kwa sababu wanasema ukiwa unapenda kitu ukifanya basi at least uanze kupitia kujifunza. Yani wapo watu watakao kufundisha. Hamna mtu mwenye roho mbaya ya kukufanya wewe ushindwe kuwa msanii kama anaweza kufanya uwe, si ushaelewa? Lakini wabaya ni wale ambao wanataka waje kwa kulazimisha, kwa sababu wanajua anaweza kuafford kulipa studio, anaweza kuafford kushoot video, anaweza kuafford kufanya vitu kibao, kusambaza na kupush ngoma.
Kwa maana yake ni kwamba hawa watu wanaotaka kufanya mziki tunawakaribisha na tunapenda kufanya nao mziki, lakini basi tuheshimishe. Yaani usije tu kutuharibia ionekane kwa tafsiri ya watu wengine wa mbali kuwa huku hakuna wasanii wazuri, kumbe ni kwa sababu wewe umeweza kuafford gharama za maproducer na studios, ili hata sifa zetu zinapoenda huko nje na records zetu ziende kwa ukamilifu kuliko isemekane Tanzania okay ina wasanii 2850 lakini wasanii bora ni wasanii 45. Hiyo sio idadi nzuri kwenye tasnia, kwenye sifa ya tasnia ya sanaa kwa taifa letu. Kwa kila mtu aone pia maslahi hata kwa taifa, tuwe na sifa nzuri ya sanaa yetu, yani isiwe tuna idadi tu ya wasanii. Yes.
Nimekuuliza swali hilo sababu nakumbuka nyuma kidogo, wewe ni mtu ambaye sio kuficha, uko really sana. Niliona hizo comments pia watu wakisema hivyo. Ulimchana Hamisa Mobetto kwa hajui kuimba na vitu kama hivyo. Nini ulikiona kwake hivi ambavyo unavizungumzia, sifa ambazo unazisema kuwa kuna wasanii ambao wakiwa na uwezo wa kujilipia studio videos, basi wanaingia tu kwenye muziki? Nini kilikusukuma kumsema Hamisa Mobetto kwa design ile?
Nafikiri yawe anawafuata hata hao kina Nandy, kina Zuchu, kina Ruby, kina nani, wanajaribu kumshape. Sidhani kama watamkatalia, wajaribu kumshape. Pengine labda anashindwa ku approach, kwa hiyo anataka kufanya mwenyewe na kututhibitishia inawezekana. Si ushaelewa? Of course studio inawezekana kwa sababu kuna zile wanaita auto tunes. Yaani unaweka sauti yako alafu producer anaichezesha ikae kwenye mrindimo. Lakini auto tunes zinakataa pia kama sauti yako haijapita kwenye melody sahihi. Si ushaelewa? Zinakataa na zenyewe zinatema. Kwa hiyo naweza nikawa naongea kuonekana kama na hate, lakini chukua any professional producer ama sound engineer, au wewe usiwapelekee mic. Tafuta tu producer ambaye wewe unaamini kabisa anaweza kupiga naye story. Alafu msikilizishe, mwambie bwana wewe unaonaje hapa? Atakwambia tu, afu hiyo utabaki nayo mwenyewe, usiende nayo public. Mimi naenda nayo public kwa sababu nataka nitoe ile confidence kwa watu kupenda kujifunza na kuuliza kwa wenzao kuliko kujifanyia kwa sababu wanaweza kumudu mazingira ya kufanya. Yeah.
Ongezea labda watu kukuchukia kwa sababu ulimsema Hamisa, kwa sababu Hamisa na mashabiki zake wengi ambao wanamfuatilia, wanapenda vitu ambavyo yeye anavifanya.
Mimi leo naweza nikasema Simba sio timu bora, sio timu bora kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakinichukia itani affect. Kwa hiyo naweza kusema yeye sio msanii bora kwa sababu wasanii wangu hao niliowataja nasema ni wazuri. Kwa kama yeye atanichukia na mashabiki zake watanichukia, basi mashabiki wa hawa ambao naona wazuri wataendelea kunipenda na safari ya maisha inaendelea. Lakini kama ameipokea kwa maana ambayo nimeimaanisha, naamini ataifanyia kazi. Yaani anachotakiwa kujibu ni kwamba nimependa maoni yake, nitafanyia kazi. Lakini akibisha akisema mimi mkali, basi sawa, nitakuja naye pia kumweka kwenye renki za kina Nandy na Zuchu na wengine, na safari ya sanaa ikawa inaendelea kama kawaida. Yeah.
Tunaweza tukampa collab.
Inawezekana, lakini kama nilivyosema tu, kumshape tu, unamshape mtu. Mimi kwenye EP yangu nimewaweka watu ambao hamna watu ambao wamewahi kuwasikia. Sijui ushaelewa kwenye tasnia. Nimemweka dada mmoja aitwa DJ Gold kwenye wimbo wa Customer Care. Pia tumehangaika kumshape kwa sababu sio mtu wa muziki sana. Yeye ni DJ of course, ni female DJ, lakini kwa sababu na ukaribu naye, nafahamiana naye, niliona kuna hiyo position anaiweza. Huyu ni conversations, ni kujibizana tu, sio ukali sana wa kuimba na mamelody. Kwa hiyo tukamshape, kuna sehemu anaweza kutoka akawekwa vizuri na nini, na mpaka tukapata kitu bora. Kwa hata yeye pia anaweza kuwekwa bora na wimbo ukatoka ukiwa hauna dosari. Kwa hiyo producers pia wanaofanya naye wawe makini kwenye hilo, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukawa tunamuongelea yeye tofauti, kumbe yeye anaamini alifanya kitu ambacho maproducer wamemwambia kiko sahihi. Si ushaelewa? Yes.
Okay, sawa. Nimekuwa nikiona baadhi ya listi, mfano utasikia hii ndo listi ya wasanii waliofanya vizuri kwenye YouTube, labda wana sub wengi, wana viewers wengi, lakini kwenye listi hiyo unaweza usikute hata msanii mmoja wa hip hop au unaweza ukamkuta mmoja. Lakini pia tuzo mbalimbali za huko nje, wasanii ambao wamekuwa wakitoka hapa Tanzania wamekuwa wa kuimba wengi sana. Niambie tatizo liko wapi? Wasanii wa hip hop wanafeli wapi? Nini ambacho kinawafelisha?
Hamna biashara bila matangazo. Ehe, kwa hiyo ili biashara yako iwe nzuri, product ifike mbali, lazima uwekeze. Wanasema capital au investment ndio inaweza kupush product ili ilete maslahi sasa, income, sawa. Kwa hiyo kama wao wanapush, wanawekeza sana, wanafanyaje, wana deserve pia kuwa kwenye hizo listi yayo au kuwa kwenye hiyo picha kubwa. Lakini kama hawafanyi na huwezi kuwakuta wote pia.
Utakuta baadhi ambao tunasema kweli hawa wanawekeza. Wenzetu pia mchecheme mchecheme wanaweza kawa wanaimba sana, lakini pia uwekezaji hamna, nao hawapo vile vile, si ushaelewa? Kwa hiyo nadhani uwekezaji ndo kila kitu. So mimi nacho insist labda wasanii wa hip hop tujitahidi pia na sisi tu either tuwekeze wenyewe au tutafute wawekezaji, lakini mwisho wa siku tunaweza kupush product zetu kwa sababu ni nzuri na zikafika kwenye records kama hizo. Yeah.
Okay, nadhani tumepiga story nyingi sana na P Mawenge. Nadhani sina cha kuongezea kwa sababu muda nao nakimbia na nini. Una lipi la kuambia mashabiki zako? Lakini pia EP inafanya vizuri. Naambiwa EP ni masalia ya nyimbo ambazo zimebaki kwenye album. Labda tutegemee album baada ya EP.
Yeah, albamu yangu inakuja mwisho wa huu mwaka inshallah, tukifika tukiwa wazima. Ni albamu ambayo imeshirikisha wasanii wengi tu wakubwa, wazuri, maarufu. Watu wengi waliuliza kwa nini hawapo kwenye EP wasanii wa hivyo, nilisema kwa hawa watakuwa kwenye album kabisa. Hii EP nilitoa pia fursa kwa watu ambao wanatakiwa pia na wao wafike sehemu ama wapitie kwenye cycle ya mziki wetu. Lakini kikubwa kabisa nachotaka kuwaambia ndugu wasikilizaji, wapenzi wa muziki mzuri, ni kuwa mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, kwa ajili ya kuridhisha kiu za mashabiki wa muziki. Kwa hiyo nyinyi support mnaweza kunipa mimi ni kustream kazi zangu kwenye mitandao as P Mawenge, kunifuata huko mitandaoni na kuona taarifa zangu ili kuwa mabalozi wangu kwa wale ambao wanataka kujua kazi zangu na ubora na ufanisi wa kazi zangu.
Ila mwanangu umemuua Dudu Baya, wakati Dudu Baya anakuambia nina bilioni 1 nakula bata la atakutafuta.
Sasa umeona brother anajali nini kukaa kwenye group wakati ana bii yake na anakula bata. Bro, wewe usiingie kwenye group, yani hata ukikataa fresh kula bata.
Okay, baadaye nikushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Haina noma bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.